Penzi linazidi kukolea nazi, na sio nazi tu, bali viungo vyote vile ambavyo unavifahamu wewe vya kunogeshea mboga, vya kunogeshea chakula, vya kuweka ladha tamu na safi kwenye chakula, ndio penzi ile hapa. Wenyewe wanakuambia mahaba ndindindi. Diamond Platnumz na Zuchu sijajua ni lini tutakuja kuwazoea kwenye macho yetu na kwenye masikio yetu kuwasikia vitu ambavyo vinaendelea. Of course kwa miaka ambayo wamekaa kwenye mahusiano mpaka sasa hivi kuja kuoana, kuna baadhi ya watu ama kuna baadhi ya vitu vingesha fifiaga, ama kuna baadhi ya watu walishafikiria kwamba kama ni mahusiano, kama ni penzi, basi kuna namna tu yani basi litaanza kufa kufa, kwa sababu wanasemaga watu mkishaanza kukaa ama mkikaa mkiishi muda mrefu kwenye mahusiano, kuna vitu ambavyo vinabadilika, yani hali ya mazoea nini, na ndio maana kwenye ndoa yes, kuna ile mkikaa muda mrefu sana, kuna ile hali ya kufanana, lakini kuna ule uzito wa penzi vinakuwa vinapungua pungua. Lakini kwa Diamond Platnumz na Zuchu, kadri siku zinavyozidi kwenda, tunaona mambo yanazidi kubadilika. Yani vile ambavyo tulikuwa tukifikiria kwamba tutaona ama tutashuhudia, sivyo kabisa. Zuchu anazidi kuwa mdogo kwa Diamond Platnumz na Diamond anazidi kumpetipeti Zuchu. Yani kuna mambo ambayo unayaona yanakuja kuja, awali yalikuwa hayapo hayapo. Unajua kwenye maisha ya kawaida tu ya kimahusiano na ndoa kuna vitu viwili tofauti. Yes, sasa Diamond Platnumz ameanza kumtreat Zuchu kama mke na sio mtu tu ambaye yuko naye kwenye mahusiano tu ya kimapenzi ya kawaida, yani kama wapenzi tu au kama wachumba. Ameanza kumtreat kama mke kabisa, yaani kama mke, sijui unanielewa. Kuna baadhi ya watu wakitazama mahusiano ya watu wanaweza wakajiona kabisa kwamba hapana, mimi sipo kwenye mahusiano, mimi nasindikiza tu watu ambao wako kwenye mahusiano, ila kiuhalisia sipo. Lakini anyway, kila mmoja ana namna yake anavyomhendo mtu wake, kwa hiyo usiforce mfanane. Kwa nini nazungumza hivi? Huyu hapa ni Zuchu jamani. Kipindi ambacho Diamond Platnumz hayuko town, hayuko Bongo, wengi sana walikuwa wanasema kwamba tumemisi Diamond Platnumz akimuita mume, I mean Zuchu akimuita mume wake ama kuwa na mume wake nini, na hata alivyorudi watu wengi sana walikuwa wanasema mbona kama Diamond Platnumz hivi amepoa, yani kama kapoa hivi Diamond, licha ya kwenda kupokelewa pale airport na mke wake, lakini mbona kapoa poa, yani hatuoni zile shamra shamra kama Diamond yuko town. Sasa wamekuja kuwaonyesha hiki hapa. Of course usiku wa kuamkia leo Zuchu alikuwa na show. Yes, alikuwa na show na amependeza kweli kweli. Alikuwa na watu kadha wa kadha pale. Unafahamu baadhi ya issue zake Zuchu sio issue zote ambazo anapaswa kwenda na Diamond. Yani kila mtu ana mitoko yake na kila mmoja ana kazi zake. Kwa hiyo Zuchu alienda zake kivyake, lakini ule muda wa kumaliza show jamani, ushawahi kufuatwa na bebe wako wewe? Yani unamaliza kazi usiku alafu unamkuta bebe wako anakusubiri, anakuambia twende nyumbani, nimekuja kukuchukua, na ilikuwa na iko ni late night, yani ni usiku, kuliko yule ambaye anakuulizia vipi, umefika, umemaliza, na ukiwa kimya pengine atakusema kweli kweli, kwa nini upokei simu, kwa nini nini. Lakini Zuchu bana ameenda kuchukuliwa na Diamond Platnumz alipokuwa anafanyia show, amemaliza usiku wa manane. Zuchu amejiposti ama amejirekodi video kupitia Snapchat yake, akajiposti akasema, jamani guess Utea ni nani ambaye amekuja kunichukua. Baadaye tukaona anatuonyesha Diamond Platnumz akiwa kwenye gari. Diamond hakuwa hata akijua kama anachukuliwa video, na amestaajabu na ikabidi tu acheke, afurahi vituko vya mke wake. Kwa hiyo Zuchu alikuwa excited sana, ni kwamba kuona ama kusikia kwamba amefuatwa na bebi wake usiku wa manane. Can you imagine? Yani usiku amefuatwa na mume wake. Bwana amemaliza show salama, basi tuondoke. Kuliko ile usiku wao unavuta shuka huko nyumbani, alafu mwenzako hujui anarudije, hata kama ana usafiri, hata kama umemhakikishia usalama, lakini kuna namna tu yani kupitiana pitiana hivi ndivyo vitu ambavyo vinazidi kutengeneza ile nguvu ya upendo, ile nguvu ya penzi. Yani kwamba umetoka zako kazini unasema ngoja nimpitie bebi wangu kazini. Umetoka zako huko unasema bebi wangu aliniambia yuko saluni, ngoja nimpitie. Yani hivi hivi, yani hivyo siku mnaenda sokoni wote, ndio maisha ambayo anaishi Diamond Platnumz na Zuchu. Mahaba ndindindi, yani yamejazana. Of course ni posti ambayo inazunguka sana kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii na kila mmoja amekuja na lake. Wengine wanaumia kuona hivi, wengine ndo hivyo wanasema Diamond, wanasema Zuchu ni mtu ambaye yani anapapatikia sana, yani ni mtu ambaye yani mume wangu, mume wangu, mume wangu. Yani unajua zile vitu vingine vinawakera, yani wengine vinawafurahisha, wanaona yani wanapenda namna ambavyo Zuchu yuko na furaha, kwa sababu kuna kipindi hapo Zuchu alikuwa analia sana, japo tulikuwa hatushuhudii, lakini alikuwa anapigwa sana matukio na Diamond Platnumz. Ukiona siku ameshusha paragraph, ameandika status nini, utamuonea huruma, lakini kipindi ambacho anafurahi basi Wale mashabiki zake wa kweli kabisa wanafurahi naye kuona kwamba bebi wetu kidogo sasa hivi ameanza kufutwa machozi. Na ndio hivyo sasa machozi yanafutwa kwa namna hii. Kwanza kabisa amepewa ndoa, lakini kuna namna sasa anaanza kutritiwa kama mke. Inakuwaje mke wangu upo nje mpaka sasa hivi, ngoja nikufuate. Umemaliza kazi na kufuata, tunaenda nyumbani. Jamani, wengi wamecomment kama huyu hapa anasema mimi naumia, sijui roho mbaya inanisumbua. Yaani wale wenye wivu sasa. Huyu amecomment akasema kuna watu wakiona hivi wanajisikia kufa. Hello, au watu hapo. Huyu anasema ukaje kuhakikisha balance ya show imelipwa. Mwingine amecomment akasema aibu wewe, aibu unaona wewe hapo, unaona. Lakini mwingine alicomment akasema ndio uone aibu wewe uliosema hakuna ndoa, maana si mashabiki wa Zuchu ndoa tunayo na tunatamba nayo. Lakini mwingine akasema vina muda basi. Kuna wengine wanaona kama ni maonyesho maonyesho tu haya yanapita, yani ni vitu vya msimu na vitapita, itabaki kuwa historia. Huyu ameandika kwamba da, sio mchezo mchezo, aliyefanya hii ndoa imeenda ni mchawi haswa, tupeni namba ya mganga wa Zuu, anastahili maua. Huyu alisonya alafu akasema wanafosi hata hawaendani, unadhani ni kuku. Jamani, kuna waja nakwambia kwamba ni watu ambao wanafosi fosi, hakuna ile ratio, hakuna ile namna ya kuendana endana, yani ni kama kuku tu. Huyu anasema wote ni matapeli wa mapenzi, wanatafsiriwa hivyo kwa kila mmoja akiwatazama kuna namna yake ambayo anaitafsiri. Wengine hawaendani, wengine Zuchu anaforce, wengine ni matapeli, wengine vina muda. Wewe anasema mna uhakika Kidodi anaona hizi kweli. Lakini mwingine alicomment akasema kwa raha zako vya halali. Wewe anasema kwamba wale singles mtaoa tu mwaka huu dadeki zetu. Kama Chibu kaoa we ni nani usioe? Yaani mtu ambaye alikuwa anasubiriwa kwa hamu sana na wengi sana alikaa kwenye midomo yao ni Diamond Platnumz. Utaoa lini? Unaoa lini? Nini? Sasa yule ambaye mlikuwa mnaona kabisa kwamba anachezewa ndo huyo ambaye amekuja kuolewa na Diamond Platnumz. Kwa hiyo hata wale ambao mlikuwa mnasema haoi nini, yani mtaoa tu kama Diamond ameoa, mtu ambaye alisadikika kuwa mbishi kabisa kuingia chamani, kuingia ndoani, lakini amevutwa na Zuchu, wewe ni nani mpaka usioe? Kwa hiyo ipo hivyo. Anasema chumvi chumu vizuri. Sasa mbona hujiamini kijana? Unaona hapo kuna busu ambalo amepeana Zuchu alipoenda pale kwa Diamond Platnumz, yes, kusema kwamba mume wangu nini, kuna kisi fulani hivi ambayo ameiachia hapo kwa Diamond Platnumz. Kwa anamwambia mbona jamaa hani kama haujiamini hivi. Hii posti imesambaa sana huko, licha ya kwamba Zuchu aliposti kupitia Snapchat yake, lakini ukijaribu kwenda kwenye peji mbalimbali za watu mbalimbali imeweza ku make headline na kuna watu ambao wamependa kwamba Zuchu amefuatwa na mume wake Platnumz baada ya kumaliza show yake kule Tips Coco Beach. Kwa hiyo furaha ya Zuchu mara baada ya kujua kwamba mume wake amemfuata ni kubwa kweli kweli. Yani ni kitu ambacho ni kama alitaka kuanguka na viatu virefu, yani anakimbia haelewi. Hebu anakuambia hebu guess ni nani ambaye amenifuata. Haya, wewe mara ya mwisho kufuatwa na mume wako baada ya kumaliza mizunguko yako ni lini? Ilikuwa lini? Utuambie experience yake. Unaona? Lakini mwingine alicomment akasema ila hizi ndoa za Insta hizi, yani unaona kama ndoa za mitandaoni, kwa ni lazima tu tupewe vitu vingi sana vya mitandaoni kwa sababu ndivyo ambavyo wanavijua tunavitaka, lakini kiuhalisia haiko hivyo. Yeye anasema ila huu ni utapeli wa wazi kabisa. Huyu anasema Mungu awalinde na macho mabaya. Yes. Lakini mwingine anasema kama wanafunzi wa form 2, yani anaona kama ni watoto watoto fulani hivi, yani hawana mwelekeo. Anasema hiyo bahati sina, yani hiyo bahati ya yeye kufuatwa na mume wake mara baada ya kumaliza mizunguko yake anaga kabisa. Kwa hiyo hivi ndivyo ilivyo jamani. Yes, kuna wengine hawaamini kama hili jambo liko serious kweli, kama watu wameoana ama ni drama tuna itakuja kuisha. Hebu achilia comment yako juu ya hili ambalo Diamond Platnumz amemfanyia Zuchu na namna ambavyo maisha yao yanazidi kuenenda. Hii ni Marjo Media, endelea kutufuatilia.